Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mimi ni Wilberforce Ngoto. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amesema nchi yoyote masikini haiwezi kuendelea bila kutoa kipaumbele kwenye suala la elimu, kwani elimu ndio kiashiria kikubwa cha maendeleo ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kutoka mkoani Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi ana taarifa zaidi.
Rais mstaafu Mkapa amesema hayo wakati akizungumza na wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Jordan, yaani JUCO, kilichopo pembezoni mwa mji wa Morogoro, kilichokuwa kikiadhimisha jubilei ya miaka 25 toka kuanzishwa, ambapo akahimiza sekta binafsi kwenda na kasi ya uboreshaji wa elimu unaoendelea kufanywa na serikali licha ya changamoto nyingi wanazokabiliana nazo, ikiwemo gharama kubwa za uendeshaji pamoja na uchache wa wahadhiri.
I firmly believe education is one of the most important investments an individual, family, and a nation can make. It is critical for the long-term health and prosperity of our nation. Education in every sense is one of the fundamental factors of development.
Hii haya ambayo tunajionea ikiwemo wazo zuri kwamba kila kata iweze kuwa na sekondari. Wanafunzi wengi ambao wanakuja katika vyuo vya elimu ya juu sasa hivi nchini ni ambao wanatoka kwenye sekondari hizi za kata. Na hata unapopanga kwamba hapa ni 10 bora ama 20 bora, utakuta zaidi ya nusu wanatoka wengine kwenye shule za kata, wale ambao wanakwenda katika vyuo vya elimu ya juu.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akabainisha jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuboresha elimu ili kuongeza fursa kwa Watanzania wengi kujiunga na elimu ya juu, ikiwemo kusaidia vyuo vikuu vichanga vikiwemo vya binafsi, ongezeko la udahili, mikopo na kufanya ukaguzi maalum wa elimu inayotolewa, na kwamba katika vyuo vikuu 49 vilivyopo 34 vimesajiliwa na kumilikiwa na sekta binafsi, ikiwemo vyuo vikuu kamili 22 na 12 vishiriki.
Wote tukakubaliana kwamba vyuo binafsi vimekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza fursa za udahili kwa watoto wa Kitanzania katika kupata elimu ya juu. Na serikali kwa kutambua kwamba kuna uhitaji wa elimu ya juu ilianzisha bodi ya mikopo ili kuwawezesha watoto wa Kitanzania ambao hawana uwezo wa kumudu masomo ya elimu ya juu.
Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhadhama Kardinali Polycarp Pengo, katika ibada maalum ya maadhimisho hayo akawasisitiza wasomi kutojivunia elimu na kumsahau Mwenyezi Mungu katika kila jambo wanalofanya.
Hatukatazi kufurahia matunda ya utaalamu uliotoka hapa, maana huo utaalamu ni sehemu ya matunda yale yanayotokana na imani yetu. Lakini ikiwa matunda hayo yatakuwa kinyume au yatakuwa pembeni ya imani hiyo, leo hii hatuna cha kufanyia jubilei, hatuna cha kushangilia.
Kutoka katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Jordan kilichopo mkoani Morogoro, Ida Mushi, ITV.
Halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza imevifunga vibanda 63 vya biashara vilivyomo ndani ya eneo la kituo kikuu cha mabasi mjini Misungwi ambavyo vinadaiwa kutolipia kodi ya pango tangu mwaka 2010. Mwanahabari wetu Mabere Makubwa anaripoti kutoka jijini Mwanza.
Operesheni hiyo ya kuvifungia vibanda hivyo ambayo imeongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Kisena Mabuba imekuja kufuatia wamiliki wa awali kukiuka mkataba wao kwa kuwapangisha wafanyabiashara wengine na kuchukua kodi ambayo ingetakiwa kukusanywa na halmashauri ya wilaya ya Misungwi kinyume cha makubaliano. Mkuu wa kitengo cha sheria wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Savela Paulo amebainisha changamoto za zoezi hilo ambalo amedai ni endelevu.
Ni uelewa mdogo wa wananchi kuhusiana na sheria pamoja na haki zao za msingi. Kwa mfano, tulipowapatia notice ya kuwataka walipe, pia kuwasilisha vielelezo, wamejikuta hawana kielelezo chochote, na hivyo kuwafanya washindwe hata kujitetea.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni uelewa mdogo wa wananchi kujua haki zao, ikiwa ni pamoja na kufahamu sheria.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanya biashara waliokumbwa na operesheni hiyo wamedai walikwisha lipa. Kwa upande wao, baadhi ya wafanya biashara waliokumbwa na operesheni hiyo wamedai walikwisha lipia kodi ya vibanda hivyo kwa watu waliowapangishia, lakini wanashangaa kuona bado wanadaiwa na halmashauri hiyo.
Mfano mimi nimekodi kibanda, lakini nimekodi kwa mtu ambaye ninamlipa fedha. Kwa hiyo unaona kuna changamoto kwamba kati ya halmashauri na hawa wamiliki, lakini tulivyomuuliza mkurugenzi wakati anafunga vibanda hivi jana, yeye alisema vibanda vyote ni mali ya halmashauri.
Kwamba halmashauri pia haitutendei haki, kwa sababu wao kama wanawatambua wale waliokuwa wamevipangisha hivi vibanda, ingewafuata wao na kuongea nao ili kujua mwafaka wa hili tatizo, ili tujue tuna hatima gani sisi ambao tumepanga, kwa sababu kama hivi tunafungiwa pasipokuwa na sababu zote za msingi.
Nilikuwa namlipa Medadi, lakini sasa huu utaratibu uliokuja nilikuwa sijajua. Ambacho nini ninachoomba nisaidiwe mpaka sasa kwamba mkataba wangu ili niweze uweze kufa, kwa sababu anaweza akarudi hata yeye mwenyewe akasema yeye ndio mmiliki halali. Sasa hapo mkataba wangu niliokuwa nimeanzisha, kwa sababu na mkataba naye, itabidi niupeleke halmashauri ili waweze kunisaidia niweze kurudishiwa pesa zangu, kwa sababu tayari mimi nimeshamlipa mwaka mzima.
Vibanda hivyo vya biashara vilijengwa mwaka 1999 na mkataba wake wa miaka 10 ulimalizika mwaka 2010 na kuwa mali rasmi ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Kwa sasa kila mfanyabiashara anatakiwa kulipia shilingi 30,000 kila mwezi kama kodi ya pango kutoka shilingi 50,000 ya awali iliyokuwa inatozwa na wamiliki wa awali.
Wananchi wa halmashauri ya Mpanda wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wanapata adha ya kusafiri umbali mrefu hadi kilomita 140 kufuata huduma za afya za rufaa ikiwemo upasuaji katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Katavi, hali iliyosababisha wakazi hao kujitokeza kwa wingi kushiriki katika ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo. Kutoka mkoani Katavi, mwanahabari wetu Zilipa Joseph na taarifa zaidi.
ITV katika kata ya Majalila, wananchi hao wamesema kwa sasa wanategemea zahanati na vituo vya afya na wakati mwingine wanalazimika kutumia gharama kufika hospitali ya rufaa.
Kwa muda vitapungua, sababu mtu anapokuwa yupo hoi kufika hospitali mpaka hospitali kubwa kunachukua muda mrefu.
Msongamano wa gharama kutoka kijijini kwenda mjini. Vile vile ni fursa ambayo wakina mama wanaweza wakaipata pindi wanapougua, ni rahisi kufika kituo cha afya, tofauti na hapa ilivyo mpaka uende mjini. Kwa hiyo uwepo wa hospitali hapa, nahisi wakina mama watafaidika sana, na ndio tuseme ni huduma kubwa ambayo inatolewa kina mama.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa hospitali hiyo, mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika Dr. Selemani Mtenjela amesema wamepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kutoka serikali kuu.
Ujenzi huu unatekelezwa kwa utaratibu wa force account kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa. Kutokana na maelekezo, tunajenga majengo 7 kwa awamu ya kwanza ambayo ni jengo la utawala, jengo la wagonjwa wa nje, store ya dawa, maabara, jengo la mionzi, jengo la kufulia nguo na jengo la wazazi.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bwana Amos Makalla amewaunga mkono wananchi kwa kushiriki katika kazi za ujenzi, ambapo ameonya fedha zilizotolewa na serikali kutumika kama zilivyopangwa.
Wananchi wataendelea kujitokeza. Sisi tunataka kuudhihirishia ulimwengu na taifa kwamba tunao uwezo wa kuongeza majengo kutokana na nguvu yetu ya wananchi wetu. Kwa ni muda wa kushikamana kwa pamoja. Hiki kitu ni cha kwetu. Mimi naondoka leo, nitarudi tena niwakute katika hatua nyingine, tuendelee kushirikiana. Maana
Kutoka katika halmashauri ya Mpanda wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Zilipa Joseph, ITV.
Wakulima wadogo wa mikoa ya kanda ya kaskazini wamezilalamikia taasisi za utafiti za kitaifa na kimataifa kwa kuendelea kutumia mamilioni ya fedha kugharamia teknolojia na kushindwa kuwafikishia. Mwandishi wetu Asraji Mvunge na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa teknolojia mpya ya kilimo hifadhi inayolenga kuongeza uzalishaji wa mazao na kutumia eneo dogo la ardhi inayotekelezwa chini ya mradi wa Simlesa unaofadhiliwa na serikali ya Australia, wakulima hao wamesema pamoja na uwepo wa teknolojia hizo bado hazijaweza kubadilisha maisha ya wakulima walio wengi.
Sisi wakulima wadogo hatuna ardhi ya kutosha. Ardhi tulionayo imemilikiwa na wawekezaji na vile vile wao hawaifanyii kazi. Kilimo chetu sisi tunategemea mvua tu, Lakini sasa wakati wa ukame tunashindwa kuendelea na kilimo. Kwa mfano, sasa hizi tumeshaandaa mashamba, hatujui mvua zitakuja lini. Tunachokiomba kwa Simlesa, muendelee kutulea, ikiwezekana mtuletee kilimo cha umwagiliaji.
Akizungumza wakati anazindua teknolojia hiyo, naibu waziri wa kilimo Bwana Innocent Bashungwa, pamoja na kuelezea hatua zinazoendelea kuchukuliwa kuwawezesha wakulima, ameagiza taasisi za watafiti wa kilimo kuhakikisha zinatumia lugha ya Kiswahili wanapowahudumia wananchi, kwani kimsingi hakuna sababu ya kutumia lugha za kigeni.
Na kwa vile lengo ni kuelimisha wakulima wetu wajue teknolojia hii kawa kwa wakulima wote Tanzania, asilimia 65 ya 65.5 ya Watanzania. Tutaweza kufanya hivyo kwa kutumia lugha ambayo ni rahisi, ambayo wanaielewa. Kwa hiyo siku nyingine forum kama hizi tunakuwa tuna wakalimani, kwa sababu wale ambao wajui lugha ya Kiswahili ni wachache, basi wanatafsiriwa, lakini wanaoshiriki ambao ni Waswahili pamoja na wanaotusikiliza kupitia vyombo, basi wanakuwa wanaelewa yale ambayo tunayajadili. Kisomo kinakuwa hakina maana kama hatukitransform kwenda kwenye kukiapply kwa walengwa, na walengwa hawa ni wakulima wetu.
Mratibu wa mradi huu wa Simlesa hapa nchini, Dr. John Saria, amesema teknolojia hiyo pia inapunguza gharama za kilimo, kwani inamwezesha mkulima kuotesha bila kulima.
Kwa hiyo kilimo hiki sasa kinazingatia kitu kinaitwa kilimo hifadhi, na maana yake kilimo hifadhi ni kwamba mkulima anapanda bila kutifua ardhi, na hii inaokoa sana muda wa mkulima takriban kwa asilimia 50, kwa sababu kwa wakati huu wa changamoto za mvua chache au mabadiliko ya nchi ni kwamba ukikosea tu zile mvua za kwanza utakosa mazao yako yatapungua kwa zaidi ya asilimia 25.
Ni wataalamu, watunga sera na pia wadau wengine ambao wanajaribu kuunganisha pamoja namna ambavyo wanaweza wakawasaidia wakulima kuongeza uzalishaji, lakini pia kupunguza adha wanazozipata katika kilimo. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.
Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Tanga vinawashikilia Wasomali 13 na raia wawili kutoka nchi jirani za Kenya na Burundi kwa kuingia nchini na pasipoti zenye mihuri feki ambazo hazina uthibitisho kuwa imegongwa nchini. Mwanahabari wetu William Gazeja na taarifa kutoka mkoani Tanga.
Akizungumza na ITV kuhusu mchakato huo, kamanda wa polisi mkoani Tanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Edward Bukombe amesema wahamiaji hao wamekamatwa wilayani Korogwe baada ya kuingia nchini kupitia eneo la Himo lililopo mkoani Kilimanjaro na gari dogo aina ya Nissan lenye namba za usajili za Kenya KCB 132.
Walifanikiwa kukamata gari moja ambayo iliingilia katika mpaka wa Himo kule Moshi ikiwa na wahamiaji 15, wawili, mmoja raia wa Kenya ambaye ndio kwa dereva, lakini pia raia wa Somalia 13 na raia mmoja kutoka Burundi. Wote walikuwa kwenye gari moja aina ya Nissan Caravan.
Katika zoezi hilo, afisa uhamiaji mkoani Tanga, naibu kamishna wa uhamiaji nchini Ali Dadi, akifafanua vigezo vya kuwatia mbaroni wahamiaji hao, amesema uchunguzi uliofanywa umeonyesha kuwa pasipoti zao zilikuwa na kasoro za kuingia nchini.
Na kwa uchunguzi wetu wa awali tumebaini kwamba mihuri walizogongwa kwenye pasipoti zao sio mihuri halali ya Idara ya Uhamiaji Tanzania.
Hata hivyo, katika hatua nyingine, afisa uhamiaji mkoa wa Tanga Dadi amesema shirika la kimataifa la uhamiaji kwa kushirikiana na serikali ya Ethiopia wamekwishaanza mchakato wa kuwasafirisha wahamiaji zaidi ya 285 ambao wamekamatwa kwa kuingia nchini kinyume cha sheria kisha kuhukumiwa, lakini walikuwa wamehifadhiwa katika ngome kuu ya gereza la Maweni baada ya kushindwa kuwarudisha makwao kutokana na changamoto za kuwasafirisha na kuwarudisha Ethiopia.
Gerezani kuna wazuiwa 285 ambao wameshafanyiwa uhakiki na wataondoka kwa awamu.
Kutoka hapa katika eneo la Horohoro lililopo mpakani mwa Kenya na Tanzania, ni William Mgazija, ITV.
Wananchi wa kijiji cha Njia Nne kata ya Tingi halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wameishukuru serikali kwa kukabidhi nyumba ambazo walikuwa wanaishi wakandarasi ambao walikuwa wanajenga bomba la gesi katika kijiji hicho cha Njia Nne. Mwandishi wetu Fatuma Maumba kutoka mkoani Lindi anaripoti.
TV kwa niaba ya wananchi wa kijiji hicho cha Njia Nne, diwani wa kata ya Tingi Bwana Dayani Mkenda ameishukuru serikali kwa kuwapatia nyumba hizo kwani zitawasaidia kupata mapato.
Hili ni jambo la faraja kubwa na ni jambo la kutia moyo, na sisi tumefarijika sana na tupo tayari kulipokea jengo hili, na nimhakikishie tu mkurugenzi mtendaji Kwamba ulinzi hapa utaimarishwa na usafi wa mazingira utazingatiwa, na watu watakaoishi kwenye nyumba hii maana yake wataishi watu wenye sifa, watu waadilifu, ukizingatia hii nyumba ni nyumba ya fensi, si nyumba za kawaida kawaida. Na sisi tuahidi tu kwa wenzetu wa TPDC kwamba tutaendelea kulienzi jengo hili, tutalitunza ili liweze kuleta tija kwa kijiji na vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi ameitaka serikali ya kijiji cha Njia Nne kuzitunza nyumba hizo ili ziweze kuwasaidia katika maendeleo ya kijiji hicho.
Ningeiomba halmashauri ya kijiji cha Njia Nne lakini na kata ya Tingi kwa ujumla, ambapo diwani kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata aone umuhimu sasa wa kuwa kuliangalia ili eneo kwanza kiusalama, kwa kuwa ili eneo lina uwezo wa kuhudumia familia 25 na leo lina familia 15, ina maana kuna vyumba vingine ambavyo vinakaa bila kuwa na watu. Kwa kuna uwezekano pia watu ambao si waaminifu wakaingia katika vile vyumba vingine 10. Sasa uangalifu ni kitu muhimu sana kuwepo. Lakini acha uangalifu, kuna swala la usafi wa mazingira haya. Hili eneo sasa ni la kwetu. La kwetu hapa Njia Nne, na si tena kama zamani tukisema TPDC wanahusika na hili eneo.
Baada ya shughuli za ujenzi, majengo haya yalikuwa yakitumika na wakandarasi yamekoma matumizi yake. Kwa hiyo kama TPDC ambavyo tunahusika na jamii na ambavyo tunajali huduma za jamii kwa maana elimu, afya na maji, tukaona ni busara basi turudishe majengo haya na kuyakabidhi kwa serikali ya kijiji, ambayo serikali ya kijiji nayo itaamua matumizi bora ya majengo haya. Baada ya kuzikabidhi nyumba hizi, sasa umiliki unahamia kwa serikali ya kijiji.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Njia Nne, kata ya Tingi, katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, jina langu naitwa Fatuma Maumba wa ITV.
Watuhumiwa 12 wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2019 utoroshaji wa madini ya dhahabu yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 27 kwa mara ya tatu hii leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza baada ya Februari 25 mwaka huu kushindwa kutokea mahakamani hapo kwa madai ya mvua kunyesha, huku ulinzi mkali wa askari polisi wenye silaha za moto na mabomu ya machozi ukiwa umeimarishwa kuzunguka viwanja vya mahakama kuu kanda ya Mwanza. Mwanahabari wetu Mabere Makube anaripoti.
Washtakiwa hao wanane, miongoni mwao wakiwa ni waliowahi kuwa askari polisi pamoja na wafanya biashara wanne wa madini ya dhahabu, wamefikishwa mahakamani hapo majira ya saa 2:05 asubuhi chini ya ulinzi mkali wa askari polisi wenye silaha za moto na mabomu ya machozi waliokuwa na magari matano, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa kuzunguka viwanja vya mahakama kuu kanda ya Mwanza. Kesi hiyo iliyosajiliwa Januari 11 mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza inasikilizwa kwa kutajwa mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Gwae Sumaye. Hata hivyo, wakili wa upande wa utetezi Steven Makwega anayewatetea washtakiwa namba 5 hadi namba 12 amehoji sababu za wateja wake kushindwa kupelekwa mahakamani Februari 25 mwaka huu. Wakili wa serikali mwandamizi Castus Ndamugoba ambaye pia ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Mwanza amesema siku hiyo washtakiwa hao hawakuweza kufikishwa mahakamani kutokana na mvua kunyesha kuanzia saa 1 hadi saa 5 asubuhi, ambapo akitolea ufafanuzi hoja hiyo amesema ni vizuri upashanaji habari baina ya pande mbili za mawakili uwepo. Upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Inadaiwa kuwa kati ya Disemba 15 mwaka jana na Januari 5 mwaka huu, washtakiwa 12 wakiwemo waliokuwa askari polisi na wafanya biashara wanne wanadaiwa kushirikiana kula njama kutorosha madini ya dhahabu yenye uzito wa kilo 315.59 yakiwa na thamani ya shilingi bilioni 27, kuomba na kupokea rushwa shilingi milioni 700 na utakatishaji fedha kinyume cha sheria. Kesi hii imeahirishwa hadi tarehe 27 Machi mwaka 2019 ambapo itakuja kwa ajili ya kutajwa tena. Kutoka viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Wakazi wa kijiji cha Mkalama wilaya Hai mkoani Kilimanjaro wamelalamikia mwekezaji kuchukua eneo lao bila makubaliano kuweka shamba mifugo, ambapo wameomba serikali wasaidie kupata haki yao. Mwanahabari wetu Alfani Lihundi anaripoti kutoka Hai.
Akizungumza kwenye mkutano wa kujadili kero zinazowakabili wakazi kutoka vijiji vya wilaya ya Hai wakiwemo wazee wenye umri mkubwa wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji hicho, wanasema mwekezaji amechukua eneo hilo kuwekeza bila ridhaa yao na sasa wananchi hawana eneo wanalotegemea kwa kilimo.
Huyo mwekezaji amewekeza pale, kazi yake ni mahala pa kufugia manguruwe, makondoo yake pale na kukodisha ardhi iliyokuwa pale, kuwakodishia wananchi kwa 200,000 na kuzidi. Na kama mimi nilikuwa kama kiongozi, ndio maana sasa wakati wanapolalamika lazima niwe nimeingilia kati hapo ili kujua huyu mwekezaji hivi haya anayofanywa kweli anatumwa na serikali.
Akizungumza katika tukio lililokutanisha wakazi kutoka vijiji mbalimbali vya wilaya ya Hai kuzungumzia kero za ardhi, afisa ardhi wilaya ya Hai Jacob Muumba anabainisha sababu zinazofanya wilaya ya Hai kuelemewa na migogoro ya ardhi.
Lakini sababu nyingine ya migogoro ya ardhi tulionayo ni utoaji wa ardhi usiozingatia sheria, kanuni na taratibu.
Na hata leo jinsi tunavyozungumza kuna vikao vinafanyika pale kanisani na uongozi mzima wa kijiji iko pale,
Ndio.
lakini hakuna kitu kama hicho ilizungumzwa.
Okay.
Hata mwenyekiti wa eneo hilo, hata mtendaji, ina maana hawa watu wote wamewa bypass.
Akizungumza na wananchi waliojitokeza kwenye mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya anasema serikali haiwezi kuendelea kuvumilia kuona migogoro inayoumiza wananchi ikiendelea katika wilaya hiyo, ndio maana ameamua kuchukua hatua za kutatua migogoro hiyo.
Viongozi wa nchi wamepita hapa mara nyingi. Mheshimiwa Rais amepita hapa na kutoa maelekezo kuhusu kumaliza malalamiko ya ardhi, makamu wa rais na waziri mkuu. Na ndio maana sisi tukapanga tarehe ya leo kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tutakaa na ninyi wananchi, ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wapo wataalamu wote mpaka watendaji wa kata, kuhakikisha tunaweka nukta kwenye malalamiko ya ardhi wilaya Hai. Kwa hiyo tumewaita, tumeangalia hapa leo.
Kuendelea watazamaji, baadhi kuendelea kwa matukio ya usafirishaji haramu wa rasilimali za misitu. Je, adhabu zinazotolewa zinatosheleza? Endelea kuchangia swali letu hilo la kipima joto hapo mtazamaji. Na kufikia hapa tumetamatisha taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya kwa asubuhi hii, mimi ni Wilberforce Ngoto kwa niaba yao. Asubuhi njema.